Amina naye, Amina yeye ametufundisha kuhusiana na mambo ya mahusiano, kwa usimwamini mtu yoyote, hata ndugu yako, hata kwa Mwanahamisi hakuna kumwamini mtu, hata kwako hakuna kumwamini mtu yoyote yule, ila aisee wapenzi.
Na Barbara, samahani hapo, labda nitaongezea kitu kimoja ambacho natamani mabinti wengi wajue. Kuna wimbi kubwa sana la wanaume ambalo linawaingiza wasichana kwenye matatizo makubwa sana, hasa kwenye hiyo biashara ya madawa ya kulevya.
Okay.
Gerezani kuna wadada wasichana wadogo, yani hadi unaonea huruma yao.
Ambao mmekutana nao,
Yani hawaambiwi, mtu anakuwa, unajua hii tabia ya kupenda maisha mazuri, eh?
ndiyo ya haraka haraka.
Yes, unakuta mtu amepangiwa apartment na mwanaume huko Mbezi, anaona kila kitu anapatiwa, lakini I'm sorry to say this, especially wanaume wa Kinigeria.
Okay.
Yes. Kwa unakuta yeye anampangia mwanamke nyumba na yeye anaishi sehemu nyingine. Kwa kule anakompangia yule mwanamke ndo anapoweka mizigo yake. Na yeye anakuwa tu anaambiwa, wengine wanajua, wengine hawajui.
Sawa sawa.
Anaambia tu mtu fulani anakuja, fungua kabatini au labda sehemu fulani, chukua mzigo fulani, mpatie. Kwa mwisho wa siku yule mtu yeah, wana cruise wenyewe, watoto wa mjini wanasema wana cruise mabenz manini manini, lakini behind the stories wako kwenye very high risk.
Unajikuta mother house mwenyewe, kwa hiyo
Yani sasa hivi ukianzisha mahusiano na mtu ambaye hujui chanzo chake cha mapato, kuwa makini sana. Kuna stories zingine nakutanaga nazo mtandaoni hadi mwenyewe nakuwa natetemeka. Yaani kuna dada moja naye nilisikia story yake kwamba alikutana na mwanaume wa Kinigeria akawa anampa hela nyingi, lakini yule dada, nashukuru Mungu, mwisho wa story yake alikuwa mjanja, alikuja kufind out kwamba yule mwanaume ni scammer, akamblock kila sehemu. Kwa hiyo mwisho wa siku likitokea la kutokea, yule dada lazima achukuliwe na yeye.
Okay. Uende ukasaidia jeshi la polisi.
Ehe. Yes. Na kuna mabinti ambao wanahusishwa kwenye hizi biashara au wizi wa mapikipiki.
Eh?
Wanawekwa chambo. Unakuta binti anaidiwa kwamba twende tukaibe pikipiki sehemu fulani, anasimama, anasimamisha bodaboda, anapanda, lakini kumbe mbele ya safari wanaenda kupanga kumuibia.
Sawa sawa.
Yule binti anafurahia ile 20,000, lakini ikitokea la kutokea ikawa kesi, huyo mtu anakuwa
Ikaja kwa kesi ya mauaji kwa mfano.
inakuwa ni armed robbery, na armed robbery kifungo chake miaka 30.
Sawa sawa. Do.
Kwa hiyo masiara unakuta, yani natamani tupate nafasi ya kuwaelimisha vijana, mabinti.
Msijali, yani hapa pameshakuwa nyumbani kwetu, ni kwako.
Yeah.
Kwa hiyo tutaendelea kuwakaribisha.